Sasa wenda umejiwekea utaratibu wa kusoma Biblia kwa mpango na umeweka utaratibu kwamba angalau kila siku uhakikishe kwamba unasoma sura moja, au kila siku uhakikishe unasoma kisa fulani, au kila siku uhakikishe unapitia mada fulani katika Biblia na kuielewa vizuri, lakini ukiangalia muda wako unaona muda wako unakuwa unabana sana. Sasa kuna hii Biblia ambayo inakuwezesha wewe kuweza kusoma Biblia yako polepole na kwa uhakika kila unapotoa loki kwenye skrini yako. Sasa iko hivi, utaenda Play Store, utaandika Bit Bible, yani BITBIBLE, alafu uta search, alafu utabonyeza hiyo Bit Bible, alafu uta download. So baada ya kuwa imeshamaliza kudownload, basi tutaifungua na ikishafunguka hapa inakwambia kuna Biblia mbili, kuna Biblia ya Kiprotestant na kuna Biblia ya Kikatholiki ambayo ina vitabu vya Apocrypha. Kwa mimi nitachagua hii ya Kiprotestant, alafu nitabonyeza skip, alafu nitakwenda kwenye settings. Huku kwenye settings ni kwa ajili ya kuiruhusu Biblia hii iweze kuonyesha notification zake juu ya application zingine. Nitafungua hiyo, alafu nitarudi nyuma. Nikisharudi nyuma, jambo la kwanza la kufanya ni kubonyeza hapa palipoandikwa Genesis, ambapo unaweza ukachagua kitabu kama ni kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka na vitabu vingine vyovyote kwenye Biblia. Lakini hapa pembeni yake pia kuna sehemu ya kuchagua themes au mada fulani maalum kwenye Biblia. Kuna best verses ziko 1000, kuna inspirational psalms verses, ziko hizo, na kuna vitu vingine vingi kama mifano ambayo Yesu alikuwa anaitoa, kuna mafungu kwa ajili ya watoto, kuna mafungu kwa ajili ya upendo, kwa ajili ya furaha, mafungu kwa ajili ya imani, mafungu kwa ajili ya kuhusu hekima, mafungu kuhusu kutiwa nguvu, mafungu kuhusu wokovu na vitu vingine vingi. Sasa mimi nitachagua kwa mfano mafungu kuhusu upendo, alafu nitabonyeza done, alafu nitabonyeza start. Ukibonyeza start, unaona hapo fungu la kwanza limeshawekwa ambalo linatoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Korintho 16:14, let all your thing be done with charity. Acha vitu vyako vyote vifanyike katika upendo. Na Biblia hapa ni King James Version. Unaweza ukachagua pia version zingine kama haujapendelea King James Version, zipo hapa. Unaweza ukabonyeza downloads alafu uka download version ambayo unaitaka, lakini mimi King James inanifaa. Alafu ukibonyeza sasa kwenye setting huku, ukishuka hapa chini mahali pa general, ukishuka hapa chini kuna sehemu imeandikwa number of verses. Unataka uwe unasoma mistari mingapi kwa mara moja. Kuna mstari mmoja, kuna mistari miwili, kuna mistari mitatu na mwisho mitano. Mimi nitachagua niwe nasoma mistari mitatu kila ninapotaka kutoa lock screen yangu kuangalia kitu fulani, alafu ndipo niendelee na hicho kitu. Kwa hiyo ukibonyeza hivyo moja kwa moja utaona hapa kwenye screen yako tayari kuna mafungu matatu. Lile la kwanza ambalo lilikuwa Korintho wa kwanza 16:14, la pili waraka wa la pili ni kitabu cha Yohana 3:16 na la tatu waraka wa kwanza Yohana 4 fungu la 8. Ukishamaliza kusoma utabonyeza hii amen. Sasa hiyo itakuwa imerekodiwa kwamba tayari awamu yako ya kwanza umekwisha kusoma. Kwa hiyo kama hivyo, nikishatoa lock yako na kuletea mafungu mengine matatu, kwa sababu nilikuwa nimechagua mafungu matatu matatu. Kwa hiyo unakuwa unapata nafasi ya angalau dakika moja, dakika moja na nusu ya kusoma na kutafakari kidogo kidogo kile ambacho ulikuwa umekusudia kukisoma kwa siku hiyo, na kuhakikisha kwamba unapata muda mzuri wa kufanya majukumu yako, lakini pia unapata muda mzuri wa kusoma neno la Mungu na kukukumbusha wakati wote kwamba wewe pia ni Mkristo. Maana mara nyingi tunapoingia katika majukumu yetu hatupati nafasi ya kitu cha kutukumbusha kwamba sisi ni Wakristo na tunapaswa kujitafakari vile tunavyoenenda. Kwa hiyo application kama hii inaweza ikakusaidia kwamba unapotoa loki unakutana na mafungu, unasoma kwa wakati wote, unakuwa connected na Mungu wako. Na changamoto moja ya hii application ni kwamba inafanya kazi kwenye lugha ya Kiingereza peke yake. Nikiangalia hapa sioni Biblia ya Kiswahili. Kwa hiyo hiyo ndiyo changamoto yake peke yake, kwamba Inafanya kazi kwa wale tu ambao wanajua Kiingereza. Kwa hiyo kama unajua Kiingereza, application inaweza ikawa ni nzuri kusaidia kuhakikisha wakati wote unafanya mambo yako ya kiroho bila kuwa na stress yoyote. Unapata zako break kila wakati unapotaka kutoa lock ya screen yako, angalau dakika moja au dakika moja na nusu ya kusoma na kutafakari na kuomba na kuendelea na shughuli zako zote. Kwa asubuhi mpaka jioni unajikuta kila siku umekwisha kusoma Biblia yako na umetafakari vizuri, na yote uliyoyasoma unayakumbuka na shughuli zako zimekwenda sawa sawia. Kwa hiyo Mungu akubariki, kawe na siku njema. Bye bye.